Mtazamaji wa DTV, leo nimekuja maeneo kuu ya kwenda Kunduchi, sehemu moja hii inaitwa Mtongani, na lengo la kuja hapa ni kuja kwa mama yangu hapa mwenye changamoto nyingi sana. Ni alikuwa ananitafuta siku nyingi, siku nyingi sana, akiniambia mwanangu njoo nitembelee nyumbani kwangu, niko na changamoto hii na hii na hii na hii na hii. Nikaamua leo sasa nifunge safari kutoka napoishi mpaka kufika hapa ili nijue tu changamoto zake, lakini changamoto alikuwa nazo ni nyingi, na hapo ninapokuambia sasa hivi ametolewa vyombo vyake nje ambavyo sasa hivi vimewekwa tu hapo koridoni, ambacho chumba alichokuwa anaishi mara ya kwanza kimeingia mpangaji mwingine, na sasa hivi yeye makazi ya kukaa ndo hivyo, anakaa kwa rafiki yake na familia yake. Yuko na watoto wawili, mmoja wa kike mwingine wa kiume, ambao wa kike anasoma lakini wa kiume hajaanza kusoma bado, ana miaka 16. Lakini nimemuuliza kwa nini mtoto wako hajasoma, ameniambia ni changamoto ya pesa hajapata kwa ajili ya kwenda kumsomesha mtoto wake. Lakini yote kwa yote tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa yuko hapa mama yetu, tutaongea naye atatujuza ilikuwaje kufikia mpaka hali kama hii. Mama, habari ya uzima?
Nzuri,
Pole na changamoto.
nashukuru.
Naitwa nani?
Naitwa Foibe Limo, naishi Mtongani
Una miaka mingapi?
na miaka 37
Miaka 37. Una watoto wangapi?
na watoto wawili,
Wa kiume wangapi, wa kike wangapi?
wa kiume mmoja, wa kike mmoja.
Mtoto wako wa kwanza ana miaka mingapi?
Mtoto wangu wa kwanza na miaka 16 na miaka 14.
Wa pili? 14. Na mtoto wako wa kwanza anasoma?
Hapana, ndiyo.
Hasomi. Sababu ya kutokusoma?
Sababu ya kutokusoma ni changamoto ambayo nilikosa hela ya kumuendeleza na shule. Aliishia form 1 tu akaacha shule.
Akaacha shule.
Ndiyo.
Kwa nini aliacha shule?
Aliacha shule kutokana sina kipato cha pesa kuendelea kumsaidia kumhudumia nauli, na umbali alipokuwepo kule alipopangiwa shule ni mbali kidogo. Ndio ikashindikana hivyo, akabaki tu nyumbani mpaka sasa hivi sijapata cha kufanya cha kumsaidia kutokana na hali ya uwezo niliyokuwa nao ni mdogo.
Na huyo mtoto wako kwa sasa hivi yuko wapi na anajishughulisha na nini?
Mtoto wangu yupo tu hapa nyumbani, hana cha kujishughulisha, yupo tu na kuwa naye hapa.
Na huyo binti wako wa miaka 14?
Binti yangu wa miaka 14 yuko sekondari, anasoma Mivumoni. Changamoto iliyokuwepo ni nauli.
Nauli. Na yeye anasoma wapi?
Anasoma Mivumoni.
Mivumoni.
Ndiyo.
Lakini yeye sasa hivi si anaendelea na elimu?
Anaendelea, kuna siku nakosa nauli, anakaa nyumbani, naitwa mzazi, naenda kujielezea. Kwa ni changamoto ninazokutana nazo katika hii familia yangu.
Na kutokana na hii watoto wako kukosa sometime nauli na mtoto wako mwingine ule wa kiume kutoshindwa kwenda shuleni, ulifanya uamuzi gani? Ulishaenda labda kwenda hata serikali za mtaa au ukaenda sehemu yoyote tu ambayo unahusika na masuala ya elimu ukalalamika labda maybe wakufanyia hata uhamisho kumpeleka shule ya karibu?
Ni kweli hizo process nilizifanya, mtoto nilimhamisha, nina dadangu anaishi mikoani Singida. Mtoto alienda kule akasoma, mazingira yakawa ni magumu zaidi, ikabidi shule aache tena arudi huko.
Oh. Haya, pole bwana, pole. Nimekuja leo na ulikuwa umenipigia simu mara nyingi ukaniambia haswa pia unasumbuliwa na matatizo ya kifua, si ndio?
Ndiyo.
Ehe, sasa lengo la kunileta hapa ni lengo la wewe kutolewa vyombo vyako nje.
Ndiyo.
Umenielewa? Umeniambia vyombo vyako vimetolewa nje na mimi nimekuja hapo nimevikuta viko koridoni hapo vimetolewa. Na lingine ukaniambia umeshindwa kulipa kodi, ndio maana pesa, yani ndio maana vyombo vyako vimetolewa nje. Nataka unielezee wewe unafanya shughuli gani hasa?
Mimi shughuli yangu najishughulisha, nafanya kazi ya ndani. Ni miaka mingi nimekuwa nikifanya nayo, pia sio kazi yangu ya ndani tu, nina fani ambayo naweza nikafanya kazi hotelini, pia nimefanya hata hotelini kama miaka 2 iliyopita. Sasa hivi nilikuwa nafanya tu kazi kwa mtu binafsi, ndio naendelea nayo kuendelea kumpikia chakula. Ndio kazi yangu ambayo ninayo sasa hivi. Changamoto niliyoikuta sasa hivi nimekuwa ni mtu wa kuumwaumwa sana. Kifua kinaniuma, nimeenda nimecheki hospitalini, nikaambiwa nina Makwaruzo kwenye kifua, afu pia ndani ya tumbo nina uvimbe. Huo uvimbe ambao nahitaji, walisema hauhitaji operation, unahitaji dawa. Dawa zake niliandikiwa ni 300,000. Katika kutafuta nilitumia dozi moja tu ambayo ni 100,000. Hii 200,000 nimeona imeshindikana. Yaani kadri ninapo fight kutafuta nimejikuta na kwama, nimekuwa ni mtu wa kubanwa na kifua na kulazwa hospitalini. Ndio ambayo changamoto ninayo sasa hivi.
Kwa maana sasa hivi umeshindwa kuendelea na matibabu kwa sababu tu unahitajika zaidi ya 200,000 kwa ajili ya matibabu, si ndio?
Ndiyo.
Ni 200,000 eh?
Ni 200,000 ambazo zinahitajika nitibiwe.
Na hizo 200,000 kama ukizipata unatibiwa nini na nini?
Nitatibiwa kifua na dawa ambazo nitapewa za kutoa uvimbe tumboni.
Haya bwana. Baba wa watoto wako yuko?
Baba wa watoto wangu yupo, naye pia ana changamoto. Amekuwa ni mtu wa kuumwaumwa zaidi ya miaka 2 tukiwa hapa nyumbani hana kazi. Mimi ndo nimekuwa ni mama wa familia ambao sasa nimebeba familia, imefika kipindi sasa nimekwama, sasa nimepita kwenye changamoto hadi ndo tunafikia kutolewa vitu nje.
Nje.
Ndio.
Pole sana. Kwa ndani ya miaka 2 mume wako anaumwa
Ndani ya miaka 2 mume wangu anaumwa na mimi ndo namhudumia.
na wewe ndio unamhudumia. Vipi kuhusu ndugu zake?
Ndugu zake wapo, sikatai, ni watu pia, ni watu watoto ni wadogo, wadogo zake tuseme wako watatu. Ni familia ambayo haina uwezo. Kwa sababu tumehangaika sana mpaka tulipofikia hapa. Ugonjwa sio wa leo, ila nikiwa naye ni miaka 2 ambayo ndo tunateseka naye kwa ile hali yake. Ndio.
Pole bwana, changamoto. Sasa mimi nataka unielezee ilikuwaje wewe mpaka vyombo vyako vikatolewa nje? Hebu nielezee kiurefu zaidi nijue.
Vyombo vyangu baada ya mwenye nyumba kudai sana kodi, ikashindikana, nikaona kwamba sina tena hela ya kulipa.
Alidai kodi kwa muda gani?
Amedai kodi ndani ya mwezi mmoja. Ninaodaiwa, nilikuwa nadaiwa kodi ya miezi 3. Kwa hiyo ndo akatoa uamuzi nitoe vitu ili kwa sababu nimeshindwa mtu mwingine aingie. Ndo hapo vitu viko koridoni, mtu mwingine ameingia tayari. Na mimi naomba msaada kwa Tanzania, mwenye 1000, mwenye 2000, mwenye 5000 wanisaidie ili zaidi kwamba nitibiwe ili nipate nguvu za kuendelea kufanya kazi. Msaada wangu kwa Watanzania.
Na hivyo vyombo vilivyotolewa sasa hivi, kwa maana wewe, mume wako, watoto wako hao wakubwa, bado na watoto miaka 14 wa kike, una mtoto mwingine ana miaka 16 wa kiume, wote mnalala chumba kimoja.
Wote tunalala chumba kimoja. Mume wangu kwa kutokana na watoto wao ni wakubwa kwa kweli, kutokana na mtoto wa kike na yeye kashakuwa kidogo. Mume wangu analala kanisani, amehifadhiwa pale. Mimi ndo nalala na watoto chumba kimoja.
Kwa mume wako kutokana na maisha yamekuwa magumu, kuona watoto wake washakuwa wakubwa, kwa maana mimi kwangu sasa ngoja tu nitoke niende nikalale kanisani, si ndio?
Ndio.
Nataka unielezee maisha sasa baada ya wewe kutolewa vyombo, ni maisha gani ambayo mnaishi hapa nyumbani?
Yaani maisha tunayoishi ni maisha magumu sana. Na ugumu umekuja kutokana na afya yangu mimi mama kuyumba. Sababu nimekuwa ni mtu wa kuumwa umwa, yaani naweza nikakaa kidogo na chenchi hali nitaenda nitalazwa hospitalini. Kwa hiyo ni changamoto kubwa hiyo imeanza kunitesa. Endapo nikapata hela nikajitibia. Napenda kufanya kazi pia napenda kufanya biashara. Mtu ambaye na experience ya kila kitu. Ndio.
Na kula yenu ilikuwa shilingi ngapi hapa? Kula yenu kwa siku ipoje?
Kula yangu kwa siku mpaka sasa hivi nakulaga ni 2000.
2000 kwa siku nzima.
Kwa siku nzima.
Na hii familia yenu wote?
Na hii familia yote. Kutokana yeo sio kula ile pesa kutokana eti niseme inatosha, ila ni ugumu wa maisha. Inabidi sasa tubane hivyo ili maisha mengine yaendelee.
Mnakula nini na nini? Hiyo 2000 inamtosha kwa sababu uko wewe, mume wako, watoto wako, ina maana watu wanne, shilingi 2000 kwa siku. Mnakula nini hasa hiyo 2000?
Nikinipima unga kilo 1, nikinunua na mfungu la mboga ya majani.
Ndio maisha tunaoenda nayo mpaka sasa hivi.
Kwa ina maana mlo unakuwa mgapi?
Mlo kwa sasa hivi tunakula ni mmoja.
Mlo mmoja. Kwa mnakula saa ngapi?
Ndio.
Hebu nipe ratiba yenu. Mnakula saa ngapi?
Tunakula muda ambao nikitoka kujishughulisha kama ni saa 10 tukila hiyo mpaka kesho tena tutaangalia kutokana tu na hiyo hali ambayo sasa iko kwa wakati huu.
Kutokana na haya maisha watu wanaoishi, watoto wako wakikaa wanakuambia nini hasa kutokana na maisha ambao mpaka kuona vyombo vinatolewa nje? Huwa wanakuambia nini wewe kama mama, na maneno gani ambao wanakuambia unaona haya yananichoma sana kuhusu watoto wangu?
Watoto wangu kwa kweli wenyewe pia wanaona aibu. Hasa huyu wa shule anayeenda shuleni anapokosa nauli, afu mzazi naitwa shuleni, inakuwa ni changamoto. Ananiambia mama, maisha haya mpaka lini? Nawaambia ndio kipindi ambacho tunapita sasa hivi. Huyu wa kiume pia anashindwa hata kukaa nyumbani kutokana na ugumu wa maisha. Anaenda kwa ndugu zetu wengine ndo anakokuwa pale, anashinda usiku anarudi, tunakuwa wote hapa nyumbani.
Basi. Na huwa wanakuambiaga nini hasa watoto wako?
Watoto wangu ni wanaumia kwa kweli wanapoona hii changamoto iliyopo. Kama huyu anayesoma ananiambia mama, ningekuwa mkubwa ningefight nikusaidie labda nikujengee. Huyu mwingine wa kiume anasema ningekuwa nina kazi au ningesoma, hata ningesoma QT au nipeleke hata gereji, kutokana na hali ambayo ninayo hata huo uwezo wa kumsaidia sina. Kwa nabaki mimi mama naumia na watoto pia wanaumia na haya maisha tunaopitia.
Basi. Na hapa chumba unalipia shilingi ngapi?
Chumba ni 40,000 kila mwezi, lakini huwa tunalipa baada ya miezi sita sita. Baada ilivyoshindikana nikawa nalipa mitatu, na hiyo mitatu imeshindikana. Kwa hiyo maamuzi ya mwenye nyumba aliyofikia ndo akasema mnipishe mtoe vitu vyenu.
Ndio vitu vya
Kwa hiyo mpaka sasa hivi hatujapata sehemu ya kuvihifadhi vitu vyetu, viko tu hapo koridoni.
iko koridoni.
Ndio.
Basi. Pole bwana, pole na hizo changamoto zote ambazo zimekutokea hapo. Naamini kila kitu kinakuja kwa ajili ya kujifunza. Vitu vyote vinavyokutokea hapa vinakufundisha nini au zinakujengea nini hasa kwenye moyo wako?
Kwa vitu hivi ninavyotokea, yani napata maumivu kama binadamu, kwa sababu natamani labda ningekuwa nafanya hichi, haya mambo yote yasingetokea. Aidha ningefanya biashara, aidha ningemudu kuyamudu haya maisha kutokana na changamoto, au mume wangu angekuwa na yeye mzima na yeye angejaribu kutafuta, tukasaidiana maisha mengine akaendelea.
Ombi lako nini kwa watu wanaokutazama hapa kupitia DTV?
Ombi langu kwa watu wanaonitazama, naomba msaada wanisaidie nipate hela ambazo ni kikubwa ni uzima, ambako nimesema Watanzania wenzangu, mwenye 1,000, mwenye 2,000, mwenye 5,000, chochote atakayeguswa wanisaidie nijitibie, hata kama nitapata kidogo nikalipa na chumba, angalau nipate pa kujihifadhi na hao watoto. Hii aibu hiyo, yani aibu niliyokuwa nayo ni kubwa sana.
Pole, pole sana. Naamini hizi zote ambazo unapitia hapa, haya ni mapito tu. Kuna wakati yatapita na kuna wakati pia utayasahau kabisa kabisa. Kikubwa ni kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kila hatua ile ambayo unapitia hapa, na kikubwa usikate nini? Usikate tamaa, si ndio?
Ndio.
Haya, mtazamaji wa DTV, nadhani nimemsikia mama hapa ameongea mambo mengi na nimeongea naye hapa. Nadhani ameelezea kiurefu na kiurefu kurefu zaidi. Kikubwa haswa anachohitaji ni ushirikiano wetu mimi na yeye kuweza kumwezesha. Anasema ukiwa na 1000, 2000, 3000, 4000 mtumie. 1000 unaweza kaiona kwako ulikopo nao ni kubwa, lakini kwa mama huyu ikawa ni ndogo sana. Unaweza kaiona hiyo 1000 pia kwako ni ndogo, lakini kwa mama huyu ikawa ni kubwa, ni kubwa sana. Mkiangalia watu watano mkituma 1000 1000 inakuwa 5000. Watu 10 mkituma 1000 1000 inakuwa watu 10, inakuwa 10,000. Kwa mkituma watu 20 inakuwa 20,000. Mtakuwa mmemuokoa mama huyu. Wakati nakupigia simu ulienda kufua, ukaniambia umeenda kwa ajili ya kutafuta tafuta riziki mradi tu Upate hela ya kula. Ilikuwaje kule?
Kule kazi nimeifanya, bosi wangu yeye ametoka, ambao ndo alikuwa anilipe hiyo hela. Nadhani nitaenda baadaye kuchukua.
Tena baada ya kuchukua.
Ndiyo.
Na huwa unafanya kila siku au?
Sio kila siku. Huwa nakaa siku 3 ya 4 naenda.
Ni maneno gani hasa mume wako anapenda kukwambia?
Mume wangu huwa anapenda kuniambia kwamba yeye pia anapenda afanye kazi. Lakini kama itafika kipindi akapata msaada na yeye pia akatibiwa, akaondokana na ile shida, tukasaidiana wote maisha, ili tukapambana wote, ndo maneno anayokuwaga akiniambia hayo.
Haya bwana, mtazamaji wa DTV, nadhani mmemsikia mama huyu na nimeongea naye kwa kirefu kikubwa. Anahitaji support yetu. Maisha ambayo nimemkuta nayo hapa ni magumu magumu sana, na watoto ambao anaishi nao hapa ni watoto wakubwa. Mtoto wake wa kwanza ameshindwa kumsomesha kutokana tu na kipato chake kilikuwa kidogo, na wa pili ndo huyo anasoma, lakini anasoma kwa kuungaunga, yani hata hela za nauli zenyewe ndio hivyo, akipata anaenda, akikosa anakaa. Kwa yote wewe ambaye unaweza kumsupport kitu chochote msupport, kwa 1000, 2000, 3000 msupport chochote kitu kile ambacho unaona hiki anastahili mama huyu kumsaidia, basi msaidie. Endelea kupitia hapa DTV. Mimi naitwa Fabian Saka, until next time.